Mimi shehe, swali langu ya kama sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, baba kamkopesha mtoto wake
Naam.
ama mtoto kamkopesha baba yake, kitu ambacho akifa baba madeni yake yanalipiwa na mtoto wake, ama akifa mtoto madeni yake yanalipiwa baba yake.
Naam.
Sasa hawa wawili, mmoja kafa, mmoja anamdai mwenzake, deni hili atalipa nani? Na ili hali yeye ni mzazi ama ni mtoto? Si nimeeleweka?
Naam. Umeeleweka.
Asante sana.
Sheikh anauliza kwamba baba kamkopesha mtoto au mtoto kamkopesha baba, wakati watu hawa wakiondoka mmoja huwa anamlipia mwenzie. Tusimame kwanza upande mmoja, make lina tofauti kulingana na ncha hii. Ncha ya baba ambayo ni ulia na hii ncha ya mtoto ambayo ni sufla. Sasa mtoto kamkopesha baba yake kwanza, alafu baba akafa. Walikopeshana, na kwa neno hilo la kukopeshana, kwa hiyo kama mtoto alimkopesha baba yake alafu baba akafa, na lile ni deni maktub limeandikwa, si hizi ambao sisi hatujalijali madeni, unampa tu baba ataka milioni 2, nimempa, nimekopesha, lakini huna kitabu, huna nini, kitu ambacho kikihudhurisha kwa wengine, hata kama ni baba yake, hakina, lazima liwe maktub, limeandikwa. Sasa mtoto kamkopesha baba yake, kwa bahati mbaya baba akafa, hekima tu inakubali kwa mimi lazima nitanaza, ni deni kweli. Nitawaambia ndugu zangu kwamba bwana mkubwa alikuwa na biashara zake hizi na hizi, nimemkopesha hiki ili kusudi kumtakasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima nilitangaza kwamba nimemsamehe kwa sababu ni baba yangu, na ule msaada niliotoa nilitoa ambao nilikuwa na wajibu, kama asingekuwa na kazi ile ambayo anafanya yeye mwenyewe, nilikuwa na wajibu wa kumlisha. Kwa hiyo anawajibika mtoto kutanaza lile deni, kwa sababu yule aliyetakiwa kulipa hana nguvu. Angekuwa hospitalini tu ilifaa mimi nitanaza kwa kwake hospitali tu, nitoe tena hela nyingine atibiwe. Sasa leo kafa, ambao kanakokwenda anahitaji sana msaada wetu sisi, dua zetu sisi, ni kulinyang'anya ile deni, kuliachia, kutanaza kwa Mwenyezi Mungu, ili mimi nimelifuta. Basi Mwenyezi Mungu akubali na atakubali, utapewa thawabu, utapewa iwadh na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo kwa upande wa kwamba Mbeya kuu imekuwa imedhoofika, Mbeya ndogo bado ina nguvu, inaendelea kuishi. Hiyo ni swala la kihekima tu. Ama sasa baba kamkopesha mtoto, hii ni Mbeya dhaifu, akafa yule bwana, kafa mwanaye, kwa hiyo kamkosa mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, alimwambia mtu mmoja, kijana mmoja aliyekuja kumshtakia juu kwamba baba bwana ananitia hasara pesa zangu, anatumia pesa sana kwangu. Alimwambia, anta wa maluka malu li abika, wewe na mali yako ni mali ya baba yako. Kwa maana alimpa nafasi ndio mzee kwamba hicho alichokifanya hajakosea, kala mali yake. Lakini hii mara nyingi sana sisi hatuichukui kwa sababu ni hikmatu rasuli, ni hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa na waya mwingine kuhusiana. Sisi tunaangalia ile fiqh Islam. Kisha kufa yule mtoto na baba mtu anamdai milioni 10 nilimkopesha. Kinachotakiwa pale ni kwamba maada tunasema deni lazima liwe maktub na ushahidi wa kuandika. Na pengine kama walikuwa na taamaliana hivyo, sio kwa mara moja au mara mbili, pengine walikuwa na taamaliana hivyo kwamba anamkopesha na kwenda biashara, akipata bwana mzee mzigo wako, kama ipo taamulio, basi wale watoto watakaorithi mali ya baba yao watamlipa babu yao kwamba babu bwana hizi, kama hajatanaza. Lakini yule wa kwanza alipasa atanaza, kwa sababu anawajibika kumfanyia ihsani. Hizo katika ihsani, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia ihsani. Kwa hiyo yule alikuwa na wajibu wa ihsani, Na miongoni kuna ihsani kubwa kama ikiwa kama baba angedaiwa na watu wengine tungepaa sisi tulipe kumfanyia ihsani mzee wetu. Vipi leo mimi mwenyewe na mdai nisishuke? Kwa hiyo nayo hii kama mzee yule hajatanaza na uwezo wa yule maiti bado upo, watoto wake wapo, watamlipa. Na kama bado mzee hajatanaza, uwezo hakuna, watoto ambao ni wajukuu watamkabili babu yao na kumwahidi kwa njia itakayokuwa inakubalika. Na yeye mzee pia ana uwezo wa kufanya nadhari, akataamaki katika amri, akaliangalia kwa undani kwamba kakosa mtoto ambao ndio aghla shay. Sasa leo hii hela ina nini? Kwa hiyo na yeye pia anao mlango huo wa kuweza kutanaza deni lile na kumsamehe mwanaye apate nafuu huko aendako. Kwa hiyo hii ni balance sheet, inategemea na balance na mafuhumu ya ilmu dini yaliyokuwemo baina ya pande zote mbili hizi. Wakiwa na mafuhumu mazuri ya kidini, kila mmoja atajikuta ana take position yake na kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaridhia. Wallahu a'lam